Napiga stori na shemeji kwanza.
We njoo upike.
Umeona kazi? Umejionea mwenyewe sasa shemeji. Dada yako amenifanya mimi houseboy. Nimekuwa mfanyakazi wa ndani mimi. Mimi nimeoa ili nije nisimame hapa kama mwanaume, lakini yeye ananifanya mimi kama mtoto wa kike nimekuja kufanya kazi za ndani kama house girl tu. Sasa hizi si dharau? Alafu imagine mimi ni 23 shemeji. 23 namba anaiua hii dada yako. Dada yako ananiulia namba yangu. Mimi mbona kama sina bahati katika maisha? Mbona vibenteni wenzangu wanakula raha, wanaenjoy, hawajawahi kufanya mambo ya ajabu kama mimi? Ni kibenteni gani wa ajabu mimi? Mimi mwenyewe ndo nashangaa shemeji, imekuwaje dada amekuwa hivi? Dada alikuwa mchapakazi huyu, anapenda sana kazi za kike, kufua, kupika ndo mambo yake. Ukimwambia twende shamba anakataa. Ukimuuliza unapendelea nini wewe kwenye maisha, anasema anapenda Joyce and management. Sijui ndo mambo ya urembo hayo, kupika nini. Joyce and management ndo kitu ambacho alikuwa anapendelea dada. Sasa imekuwaje amebadilika? Alikuwa anapenda sana Joyce management. Joyce management. Joyce management au hotel management. Huyu naye kichwa kidonge ukwaju. Kisomo sifuri kabisa. Sasa sikiliza Matonya. Mimi nakuomba kitu kimoja. Mahangaiko purukushani za humu ndani mimi nimezichoka. Naomba wewe uwe ndo msaada wangu wa pekee. Mwelekeze dada yako kwamba yule kijana anapenda kula bata, hataki kupika, hataki kufulishwa nguo. Bora wanipe kazi za kubeba mizigo kuliko hizo kazi. Hizo kazi jau.
We Kitundu, njoo jikoni basi nikupe maelekezo.
Abe, maelekezo gani hayo ya mapishi? Mimi sikiliza Matonya basi, hembu paza sauti shemeji. Ongea kwa sauti, mwambie dada, muache shemeji, napiga naye story, tunazungumza mambo yetu ya kiume.
We Kitundu, nakusubiri ujue.
Dada, hebu muache kwanza shemeji, kuna kitu tunazungumza kama wanaume hapa.
Nini tena? Aje apike huyo, mtalala na njaa hapa.
Nini? Kulala na njaa haiwezekani. Mimi kulala na njaa haiwezekani. Shemeji, nenda kapike. Ka jamani, ina maana na wewe Matonya umekubali mimi niende nikapike mwanangu. Badala ya kunitetea leo nisiende nikapike, apike dada yako. Mimi 23 leo nipoe. Unaona niimiza niende nikapike. Mbona kuwa na roho mbaya na wewe mjomba? Mimi siwezi kulala na njaa shemeji. Minyoo yangu naijua ya tumbo. Minyoo yangu naijua ni misumbufu kweli kweli. Nikilala na njaa usingizi hauji, usiku utakuwa mrefu mimi kwa kweli. Shemeji nenda kapike tu.
We Kitundu, unataka nikufuate huko huko?
Nakuja. Wewe shemeji na dada yako nyie wote mafala kwangu. Na hamna kitu cha kunifanya hata siku moja, mafala tu nyie. Fala mwenyewe sio mimi. Fala wewe unaipika.
Farasi wa tu.
Bwana nenda kapike huko, acha kunipigia kelele mimi.
Achana na mimi pia ni.
Kapike shemeji, na njaa ujue.
Achana na mimi wewe.
Wewe si kibenteni, unapenda mseleleko, ganda la ndizi, mabonde mabonde. Sasa mabonde mabonde ndo haya. Nenda kapike huko. Kibenteni huyo.
Bibi yako msababa yako.
Kibenteni huyo.
Komwe kama sabufa.
Unaniitaje?
Komwe sabufa hilo.
Fala sana we.
Kwa hiyo Kipara leo kaamua kunichiti tena live bila chenga. Kunyangizi. We Kipara wewe.
Nini we mashavu, hebu niache kwanza bwana.
Kwani ana shida gani? Si mhudumu yule. Mwambie kama ni bili nitalipa mimi, atulize ntakutaku. Bado tupo hapa tunakunywa, tuna enjoy.
No, wala sio bili. Mimi nimemwelewa. Yule binti ananitakaga. Kanantaka kale kabinti.
Kipara, ina maana hunioni au unafanya makusudi? Hebu mwambie huyo binti anyanyuke atoke kwenye hicho kiti, akae kwenye meza nyingine, sio hadi akae na wewe bwana. Mwambie aondoke.
Umesikia? Anasema eti nikwambie uondoke ukakae meza nyingine, mimi nikae peke yangu hapa. Na wivu huyu binti huyu.
Malaya umefyatuliwa miguu, tafuta meza nyingine, nyanyuka hapo faster. We binti mwenye mishavu ilobwatuka kama mikate ya Bakhresa, fanya kilichokuleta hapa, achana na maisha yangu kabisa, umesikia? Usintishe. Unadhani mimi nakuogopa? Sikuogopi hata kidogo. Tena nakupa dakika 3 za kufanya maamuzi. Fanya maamuzi haraka, ondoka kwenye hicho kiti, katafute meza nyingine ukae utulie. Achana na mme wangu kabisa. Nyanyuka. Nakupa dakika 3 we dada, ukichelewa na kupasulia chupa kwenye kishundu. Nyoko, njoo jaribu kama utaweza. Nashindwaje? Njoo jaribu kunipasulia hiyo chupa kwenye kishundu kama utaweza. Mshamba tu, mtoto mdogo, usintishe mtoto mdogo. Mimi sikuogopi wala nini. Na hapa mimi sinyanyuki, siondoki, na huyu mwanaume naondoka naye leo. Kipara, umeamua kunidhalilisha leo.
Yere. Kwa ishu gani?
Sasa nakuomba umwambie huyo binti aondoke kwenye hiyo meza, akatafute sehemu nyingine ya kukaa.
We, mimi sina uwezo huo bwana. Mimi sina uwezo wa kumfukuza mtu, anatumia pesa zake mwenyewe, analipa bili mwenyewe. Mimi sina uwezo huo wa kumfukuza huyu binti. Kama unataka kumfukuza njoo umfukuze mwenyewe, ila mimi niache bwana. Kwanza ananipa kampani leo na enjoy na kula bata vizuri. Bia zote nilizokunywa hapa sijalipa mimi, kanilipia.
Na umwambie kabisa akaye akijua kwamba naondoka na wewe leo. Naondoka na wewe kipara, sikuachi. Yaani kwanza ndo kanipa vibe. Mimi mwanaume akianza kugombaniwa tu, mimi ndo napata vibe la kumchukua. Naondoka na wewe, mwambie kabisa demu wako kwamba naondoka na wewe.
Halafu ukae ukijua binti kwamba huyu anaondoka na mimi leo.
Anaondoka na wewe, mnaenda wapi?
Hilo nalo swali la kuuliza jamani. Naenda kuitwantiza.
Kipara, usiongee ujinga huo mbele yangu, ujue unanipandisha hasira. Utanifanya mimi nianzishe fujo hapa, nitembeze chupa baa nzima. Au nabisha nitembeze chupa?
Huwezi kufanya hivyo.
Nitembeze chupa?
Kachoka kazi huyu.
Kachoka kazi huyo.
Security. Basi sitembezi.
Ngoja security waje kwanza wamkamate.
Basi jamani, nilikuwa natania tu, sitembezi. Tundu, nadhani unakumbuka vizuri nilivyokutambulisha kwa shemeji yako kwamba wewe ni kijana mtiifu, mchapakazi, handsome boy, hauna mambo mengi. Sasa sitaki upoteze maana hiyo. Ujio wa shemeji yako sio sababu ya wewe kuacha kufanya kazi zako kama kawaida. Kazi utakuwa unafanya kama kawaida, utapika, utafua, utaosha vyombo. Umenisikia we baba?
Majani ya tumbaku ukiyachukua ukayasagasaga ukachanganya na majani ya mpera unapata harufu nzuri sana ya kitunguu swaumu. Mimi nataka kitunguu swaumu kipo hakipo? Kashaanza kuchanganikiwa huyo. Dishi limeyumba hilo dada.
Hajachanganikiwa, hapana. Kawaida yake tu hiyo ya kuropoka maneno ambayo hayaeleweki. Hata aropoke vipi. Kitundu, nishakwambia, hakikisha unafanya kazi zako kama kawaida. Unampikia shemeji yako, asiteseke, asipate shida huyu. Alafu naomba hizo nguo zake umfulie. We Matonya, hizo nguo leo naomba uzivue, umpe huyu bwana akufulie, kwa sababu hizo nguo zinanuka bwana, zinabadilisha kabisa hali ya hewa ya hapa ndani. Yaani ndani kama kumechomwa pila jamani. Kitundu, utafua hizo nguo za shemeji yako, sawa?
Asa kumbe ex mbwa na shemeji yake mbwa tu. Ex mbwa na shemeji yake huyu mbwa tu. Mwambe nishatukana mto na mamba nishavuka. Ay, nishatukana mto na mamba nishavuka. Dada, sasa hizi dharau zimezidi. Anatuita sisi mbwa.
We Kitundu, jishikilie. Shemeji yako anakuheshimu sana na wewe naomba umuheshimu vile vile. Kwanza huyo sio mbwa. Alafu hata ujifyatue akili vipi, nakwambia kazi za hapa ndani utafanya. Hakuna kitu utakifanya zaidi ya kazi hapa ndani. Kwa sababu kwanza wewe umetumia gharama nyingi sana kwenye harusi. Lazima ufanye kazi. Sihitaji kuwa na mfanyakazi mwingine yoyote hapa ndani zaidi yako. Hapa kazi utafanya. Kama wenzako walikuwa wanakudanganya eti ukiolewa na Bikachana utakwenda kuenjoy, utaenda kukaa tu kibenteni unakula raha. Raha hakuna. Hapa ni kazi kwenda mbele. Umeyakanyaga wewe.
Alafu kwanza wanadanganyana sana hawa vijana siku hizi. Hadi kule kijijini kuna vijana hawataki kwenda shamba, hawataki kwenda kufanya shughuli za madini, wanasema eti mimi natafuta mshandindi. Nikipata mshandindi unanitoa kijijini naenda kuishi nao mjini na kula raha tunakuwa kibenteni. Ndio huyu bwana mdogo. Sasa dada sikiliza, mimi sihitaji kula chakula chako tena. Nimechoka kula chakula chako. Huyu bwana atakuwa anapika kila siku. Kwanza chakula chake ni kitamu kweli kweli.
Kitundu, hapa umeunyaka baba, umeunyaka na taraka haitoki ng'o, haachiki mtu hapa. Wewe utaishi na mimi milele na milele. Uwe mfanyakazi wangu wa ndani, unafanya kazi vizuri sana we kaka. Unajua kupika. Nani, alafu nachelewa, unachelewa. Nani we Matonya, hebu nenda kavue hizo nguo basi. Nguo zinanuka, kavue hizo nguo azifue.
Sawa.
We Matonya, Matonya, nenda kavue nguo uzifue.
Nini? Unafua wewe sio mimi.
Au basi nenda kafue nguo uzivue. Ko, leo mbona kama kabwegele kamezidi jamani? Haijalishi, kazi utafanya tu Kitundu, haijalishi una.